Pale kwa ile jimbo la Meru.
Yes.
You see, until we commercialize sports, hatutawahi kuwa na viwanja because you see, huwezi kuwa na entities, pesa ya kusaidia hizo entities lazima itoke kwa exchequer. Sports is one of the naonanga huku nyinyi wote, hata wewe, mi I'm sure uko na shati ya Manchester ama ya Arsenal kwa nyumba yako, na wengine hata hao wa kamera wote wako na matshirt sijui ya nini. Mbona Kenya hiyo iwezi fanyika hapa? Mimi nilipropose kwa Mutuma.
Governor.
Yes, na Murega the CEC wa sports.
CEC Sport.
Nikamwambia tu anipatie tu a contract, nimwandikie vile naweza convert hizo viwanja vikuwe commercially viable such that saa ile national team haichezi iko commercially viable. Kama Talanta inafaa iko na timu moja kama Arsenal yenye watu wanakuja, watu wanatoka all over. Hiyo timu inakuwa ni timu moja kali, hata tunanunua mpaka wazungu. Juu kama unajenga kiwanja ya 108 billion, mbona usinunue Ronaldo mmoja akuje hapa? Look at the way the way Saudi Arabia wamefanya, wamejenga viwanja na wao wakaamua sasa, okay, sisi hatuwezi afford hao wenu young, those players young, but we can buy a Ronaldo who is expiring.
Saudi Arabia. Al Nassr.
We can wakabuy hao masters. Right now nimesikia kuna zinaitwaje, kuna hii Ronaldo wako
Al Nassr.
kuna Al Nassr, kuna Al Tassi, sijui Al Hilal, hizo zote si unaona umeanza kuzijua na mbeleni huku unazijua because it is intentional.
Al Hilal.
It is intentional that you make the sport commercial because you cannot do such a stadium
With no good players.
with no teams, with nothing properly organized that can maintain that. Now it will be the next phase tunaenda wakimaliza, it will be the next checker ya serikali itoe milioni 5, milioni 3, milioni 4, bilioni 1, we renovate it and that will be impossible. So itakuwa kama South Africa ama Brazil walipewa World Cup wakatengeneza so many stadium, very nice, magnificent. Right now ni nyasi iko huko na wakora because Bafana Bafana ndio peke yake timu na inachezea kiwanja moja, hizo zingine zote zinakaa bure. So in Africa we've not been able to, hatujaweza kucommercialize sports. Na hapa Kenya ndio tu maintain viwanja kama Talanta, Kasarani. Also Kasarani is pretty good.
Yes.
Also Nyayo Stadium can be pretty good.
Nyayo.
Hizo viwanja we can make them useful kama tumejenga football kwanza, ama tumejenga all the sports, si football peke yake, all the sports.
Maneno ya mwisho kwa wakazi wa kaunti ya Meru.
Kwa wakazi wa kaunti wa Meru nataka kuambia mko na nafasi ya kugeuza wale viongozi mmekuwa mkichagua, mchague viongozi wapya wako na maono, viongozi wale msiende kutafuta majina ile mshaisikia, tafuteni majina mpya mtupatie. Na mimi kama Timothy nitajipatiana kama kuombea kiti ya useneta Meru County. Kwanza nirudi pale juu nione mambo ya devolution imefanyika vizuri, tuone hii mambo ya mara serikali inajenga soko, mara serikali inajenga hospitali, county haijengi kitu. Tuone hiyo maneno yote imekuwa imelainishwa. Ikilainishwa, then nitakuja niwaambie mambo ingine ile nataka tufanye na nyinyi. Lakini kwa sasa Timothy Kithinji Mukaria ama Timothy Kithinji ama kwa vijana wa jina ya utani Timo, mjue naomba kiti ya useneta Meru County na niko kwa ndebe, na msiangalie vitu kidogo kidogo, tufanye kiorkarau. Chukua ile unaletewa na wale watu wako na ukora, wale mmesikia majina miaka mingi, nyinyi sikizeni hiyo majina, lakini tafuteni mtu atawafanyia kazi juu pesa ya serikali ndio nyingi kushinda ya mtu binafsi. Asante sana, Mungu awabariki na wapatie maisha marefu na wema wa mwili. Asante sana, kwa heri.
Thank you for your time, Bwana Senator.
Thank you. Thank you.
Shukran.
Karibu sana. My name is Manu Manu Media.
Manu.
Karibu sana bwana incoming Senator Meru.
Asante Manu Media. How are you? Senator Meru County.
Ukoje lakini?
Niko fiti sana.
Wewe unavie iko Senator Meru County.
Yes.
Itobwi Imanyara mnapigania nini?
Mugambi Imanyara.
Mugambi Imanyara.
Mugambi Imanyara actually hatupigani, tunashindana na tukishindana lazima tushindanie kwa ukweli. Mi namwambia tu akae kwa ukweli, tushindane kama kitabu imefunguka.
Lakini unakaa unamjua sana. Mmetoka wapi mbali umbali gani?
Actually mimi simjui, nimemsoma kwa vitabu. Nimemsoma kwa vitabu sana na nikamjua kwa amekuwa na makesi nyingi. Kwanza hiyo chama yake ya basi amekuwa na kesi nayo karibu miaka 15. So nimemjua hivyo na nimemjua kama wakili na nimemjua kama wakili wa Kamlesh Pattni. Mambo mingi tumesikia kumuhusu, lakini hiyo ni mambo yake personal, siendi huko.
Nasikia ndo alikuwa mwenye ODM.
Mambo ni siasa. Yeye ndiye alisikia baba wakisema Orange akaregister ODM, alafu nasikia hiyo ni mambo ya kusikia tu, si confirmed, akauzia Raila Amolo Odinga.
This is for the first time tunasikia Mount Kenya East and Mount Kenya. Kwa nini mnataka kugawa this time?
I think it's the current government wako irritated na the vote numbers. I think the total number of vote when that mountain is together, it's very big. And I think the government wants to incite one side, divide and rule, that pande hii nyinyi mnaonewa, sasa tugawanyike ndio nyinyi muache kuonewa.
Divide and rule. Huh?
Lakini kutoka hata waseme tuonewi, bwana Manu, tujapata kitu bado, bado hii Nithi Bridge iko
So you want to say government ndo wanagawa, si nyinyi?
Ni government wanagawa, si sisi.
Need the bridge. Do you remember Nithi Bridge?
Si sisi. Nithi Bridge iko pande hiyo.
Umetengenezewa this time?
Wamesema wanatengeneza, but tumeangalia watatengeneza. I think hii serikali inaongeanga ni present tense ama ni past tense, sijui inaitangwa ni present tense, sijui ilikuwa inaitwa mambo watafanya, maybe wanaongeanga mambo watafanya, lakini ni kama shetani kidogo anaingianga, wanasema tunafanya saa hii na wanajua watafanya baadaye, lakini sijui ni kipindi wako nayo, ni kipindi mrefu.
Ya kipindi. But ukiangalia every year, every government lazima wataje Nithi Bridge. Kwani hii Nithi Bridge, what's the history of this place?
Nithi Bridge from history nilikuwa nasikia haikuwa kwanza ijengwe vile ilivyo, kulikuwa na shortcut mahali, na hii watu ya hapa Rift Valley wametufanyia maneno juu nasikia hii mzee Moi ndiye alikuwa ajenge hii Nithi Bridge vizuri.
So nasikia back in the days Moi
Yes, lakini sasa ile serikali imesisitisha mara nyingi, na sisi tulikuwa ndani.
kujenga.
Kwanza mimi ni mmoja wa wale walipigia UDA nini siasa. Wale wamepigia UDA siasa sana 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 ni sisi. Na kitu ile ya kwanza tuliambiwa kutoka siku ya kwanza ni hiyo Nithi Bridge. So hiyo Nithi Bridge iko kwa roho zetu, iko hapa kwa roho zetu.
So ni place ya kufanyia siasa.
Nithi Bridge iko kwa roho zetu sana, juu ni kitu ya kwanza William Ruto alikuja mara ya kwanza hivi Meru after kukuwa elected president, alisema hiyo ndiyo anaanza nayo. Sasa hiyo kitu imekatalia kwa roho ya Wameru, na hiyo Nithi Bridge by the way imeua relatives wetu wa kutosha. We can count thousands of people who have died there. It has even killed my personal friends.
Hii Nithi Bridge
Hapo Nithi Bridge.
is a black spot. Eh?
Very bad one. Very bad. I don't think there is a road in Kenya that is more dangerous than this, than that one.
Iko na
Yes.
Ukiangalia in a genuine way, wewe incoming senator of Meru, Mount Kenya East versus Mount Kenya versus the Kikuyus.
Do you guys have the same development? Being openly.
I can subdivide that Mount Kenya into several, several areas. If you go to Kiambu, Kiambu is more or less near the city. So many things are done metropolitan. It's like a metropolitan hapa. So they are more development because it's closer to the city.
Can you say Meru?
But you go to Nyeri and you compare it with Embu, the development is the same.
Okay.
If you go to Meru, where Kiraitu comes, who was the minister, and almost the kingpin wa Meru, you go to South Imenti, the development is more than the development in Laikipia. So let's not talk about East and West. The problem is the leaders who got those positions at that time. They are the ones who developed their places and did not develop other places.
Oh. Okay.
Unasikia?
Yeah.
Those individual leaders developed their areas. Even where Mithika Linturi became the MP for some time, it is even more developed than other parts of Igembe. When you go to Mount Kenya East, the same applies. If you go to inside, tell these guys to stop talking. I cannot talk while you guys
Okay. If you go to Meru.
If you go to Limuru, it is if you go to inside this, there is a place here called Gachie. It's pathetic. It's still Kiambu. So it depends. Here there was Githunguri, Njenga Karume. It was developed. When you go to Nyeri, there was a little bit of senior leaders. So let's not profile communities. It is about individuals who got power where they got it. If you go to Embu, where Kivuti comes, who has been in power, where Murungaru comes, there is tarmac. If you go to where Mithika Linturi comes from, at his gate there is proper tarmac passing, and that area there is tarmac. In fact, for Mithika Linturi, I normally hear he was the contractor himself. And one of Keitany, Morara Kebaso brought that, akasema this company, Amwamba, that Amwamba Road, nini, nini, that area is where he comes from.
The ex
He put tarmac. Kiraitu comes from South Imenti. Until factories, tea factories, there is tarmac. So if Timothy today is where I live, where I come from, for years we used to get stuck in mud. When DCI Kinoti came, he put tarmac until, in fact, me, I live opposite where his place is. From where the tarmac is to my home is less than 500 meters. I don't have tarmac, but his tarmac went to his home, where his mother lives. So let's not profile communities. Leaders have got bad manners. Bad manners of when you get power, you give. For example, William Ruto, we have seen, and Kipchumba Murkomen. All the police OCSs in Kenya, in Nairobi here, for example, we have 27 Kalenjins.
In Nairobi?
In Nairobi alone. 27. Out of 33 OCSs, we have only three who are not Kalenjins. When you go to Meru, the other day I was talking about cattle theft, cattle rustling in Meru. The whole line of command was Kalenjins. And I asked, why would, this is Meru, we don't even want Meru who can be somewhere or like Kikuyu. It was all Kalenjins. It is about bad leadership whereby people have basically are not dealing with the meritocracy.
Right now is about kakistocracy, whereby I know you, mtu ya nyumbani, whether you qualify or you don't.
Mtu wa nyumbani. Okay. Tukimalizia, Bwana Mheshimiwa, Your party leader recently alisema Ruku and Justin Muturi na huyu mwingine, hao ndo wamelipwa kuja divide Mount Kenya ama kuja wanitusi.
Yes. Yes.
How true is that?
Actually, hakusema Muturi, alisema Ruku. Ruku is a mercenary for hire. Linturi alisema the person he met at the door, Gachagua alisema the person he met at the door with money from Ruto's office to go bribe MPs.